Yes, Jumatano hii hapa nyingine tena tunakutana hapa, mpenzi mtazamaji wa Mpimbwe Home, siku nyingine hii hapa tarehe 14 mwezi wa 9 mwaka 2022. Karibu sana nikuletea magazeti yetu pendwa haya hapa ambayo yamejitokeza nchini kwetu Tanzania siku hii hapa ya leo. Basi yamepambwa na uchaguzi na kikubwa zaidi kuapishwa kwa rais wa Kenya Mheshimiwa Samuel William Ruto siku ya jana. Mpenzi mtazamaji, karibu sana. Tuanze na gazeti hili la Mwananchi wenyewe wanakuambia kashfa tena polisi, raia adaiwa kufia kituoni pale. Wanakuambia ukuzaji broiler kwa dawa unavyotishia afya za walaji. Pia nakwambia tozo za miamala zimewaweka kati wananchi, nchi zinakitamani tulichofanya. Huyo ni Rais Ruto ataja wazi uhuru wa tume ya uchaguzi na mahakama. Pia anasema Rais Samia amesema Kenya imetoa zawadi ya amani Afrika Mashariki. Maswali kibao, bima ya afya kwa wote. Gazeti la Mwananchi wao ndo wanatuambia hivi katika kurasa zao za mbele kabisa hapa. Moja kwa moja tunacheki Nipashe. Nipashe wanatupasha kwamba anakuambia ajiua madai ya kufumaniwa na mkewe akiwa na mwanafunzi. Pia anakuambia Mwigulu azidi kukabwa koo, Chadema yataka ajiuzuru, vinginevyo yasema kuunda tume. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hii hapo habari. Anakuambia anayedaiwa hospitali milioni 500 atoa ushahidi. Ruto aapishwa rasmi, rais wa Kenya Samia apongeza uchaguzi wa amani kabisa. Gazeti la Majira wanakuambia bilioni 972 kutekeleza mradi wa Hiti. Rais Samia wa Kenya wameonesha ukomavu ni kwa kufanya uchaguzi wa demokrasia, asema wametoa zawadi kwa nchi nyingine. Anakuambia aungana na marais 20. Anakuambia uapisho wa Rais Ruto. Mbunge akiingia kifua wanaonusurika kujiua. Gazeti la Habari Leo wanakuambia baraza la lami, anakuambia kuongeza tija SGR. Samia asifu wa Kenya uchaguzi wa amani. Serikali yataja mikakati magonjwa yasiyoambukiza. Pia nakwambia hapa wawekezaji 19 Marekani waja, anakuambia kuona fursa nchini Tanzania. Moja kwa moja tunakamata gazeti la Uhuru hili hapo, nakwambia Rais Mwinyi, IGP Wambura wateta pale Zanzibar. Serikali yamaliza utata haki tendo la ndoa kwa wafungwa. Wanakwambia Kenya mpya sasa hii hapo. Wanakwambia uwanja wa Moi Kasarani wafurika marais 16 wahudhuria. Ni wakati wa Dr. Ruto anakwambia kuapishwa kwa kuwa rais wa Kenya. Hapo anakuambia kuwa mwanafunzi ajifyatulia risasi aache ujumbe. Rais Samia awapongeza wa Kenya kudumisha amani. Wanakuambia hapo wamachinga kwamba Rais Samia Kenya imeonyesha ukomavu mkubwa wa demokrasia. Dr. Mpango azindua lengo la mama na mtoto Sekou Toure jijini Mwanza. Ruto aahidi kupita njia za Rais Samia. Pia nakwambia aapishwa rasmi kuwa rais wa tano Kenya, ahidi makubwa katika utawala wake wa sheria. IGP Wambura afanya mabadiliko madogo ya baadhi ya makamanda. Serikali bara Zanzibar anakuambia kutekeleza mradi wa hifadhi na usimamizi wa mazingira. Bashungwa, serikali inaendelea kuboresha mazingira ya wamachinga. Mwanaspoti hili hapa wanakuambia Yanga fantastic, Mayele Aziz Ki watisha, Mercy gari sasa limewaka. Wanakuambia kata simu tupo saiti, Mgunda atamba prison wacheka.
Wanakuambia chipo ndani, Goran nje, polisi TZ, Ruvu Dozi anakuambia Azam FC ni soka la kisasa yarudi na utamu wake. Gazeti hili la Mwanaspoti linakuambia hivyo. Moja kwa moja tunakamata Raia Mwema, anakuambia Dr. Mwigulu kuchomoka, anakuambia pangua ya mawaziri yanukia. Dr. Kimei Mkenda anakuambia watajwa hazina pale, afunguka mazito, wanakuambia ataka wabunge waachane na wanaolalamikia tozo mitaani, asema sehemu pekee ya kubadilisha sheria ni bungeni. Ruto aapa Rais Samia amwahidi, anakuambia kunyongwa kwa tamaa ya ngono. Katika gazeti hili hapa la michezo Mwanaspoti wanakuambia Simba bila kunoute yaipania Prison leo hii hapa. Tshabalala anakuambia Mwanyeto watemwa pale Stars. Basi magazeti haya mpenzi ndio tulikuwa nayo siku hii hapa ya leo. Ili Raia Mwema anakuambia Dr. Mwigulu kuchomoka katika panga ya mawaziri yanukia kabisa. Wanakuambia Yanga fantastic, Mayele Aziz Ki watisha. Ili ni Mwanaspoti wa Machinga anakuambia Ruto aidi kupita njia za Rais Samia. Wanakuambia Kenya ni mpya, Rais Samia awapongeza wa Kenya kudumisha amani. Samia asifu wa Kenya katika uchaguzi wa amani pale nchini Kenya. Rais Samia tena anakuambia Wakenya wamuonesha ukomavu mkubwa kabisa katika siasa. Mwigulu azidi kubanwa koo, Chadema wataka ajiuzuru, vinginevyo wanasema wanaunda tume. Mambo ya tozo hayo. Wanakuambia katika Mwananchi hapa, ukuzaji wa kuku hawa broiler kwa dawa unavutishia afya za walaji. Nchi zinakitamani sana tulichokifanya. Huyo ni Rais Ruto baada ya kuapishwa siku ya jana. Maswali kibao, bima ya afya kwa wote. Kashfa tena katika jeshi la polisi, raia adaiwa kufia kituo cha polisi. Basi magazeti ndio hayo. Mpenzi mtazamaji wa Mpimbwe Home, nikutakie asubuhi njema.